Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Rehema Timothy Mlelwa ambaye wa kijiji cha Ifinga, kata ya Matumbi.
Mhm.
Nikitokea katika kitongoji cha Mwesa mwaka 1900 2006 nilipata ajali ya kushikwa na chatu katika kitongoji hicho nikiwa mashambani, nikiwa na mume wangu.
Mm.
Kwa bahati nzuri aliweza kuninusuru baada ya kushikwa na chatu.
Uliwezaje kujinasua kwa chatu wakati watu wanasema si rahisi sana chatu akikukamata ili uweze?
Kujinasua pale kwa chatu ilikuwa kwamba baada ya kunibana, alivyonishika mguu, mimi nilishusha mikono akaniviriga mpaka mabegani. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni niliposhika mdomo, meno yalikuwa yanachoma mikononi na hatimaye maumivu nilipata, lakini nikaona bora nijitahidi, huku nikimwambia mume wangu nisaidie.
Mm.
Kweli
Mume wako wakati huo yeye alikuwa eneo lile karibu na wewe au mbali kidogo?
alikuwa eneo karibu, tuliongozana njiani, ni hapa kwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo alichukua nyengo na kuanza kukata. Nyengo ya kwanza ilikata mkono wa kushoto, ikaja ya pili ichana mgongo, nikamwambia mbona utaniua sasa.
Mkono wako wewe. Yaani wakati huo anakata, maana yake wewe ulikuwa tayari uko ndani, ameshakufunga huko ndani ya mdomo wa chatu.
Kwa hiyo chatu ameshamnifunga niko ndani.
Kwa akikata na lile nyengo anajikuta amekukata wewe mkono.
Ananikuta amenikata.
Mhm.
Kwa hiyo akaendelea vile. Baada ya kujigeuza nataka sasa kunivunja mbavu, alibahatika kuweza kupitisha nyengo mkiani mwa chatu. Chatu alivyojilegeza, mimi niliweza kumwachia mdomo, nikashika shina la nani la nyachungu, nikajivuta, nikaclaw, ndio pale nilipotoka, nikawa nimejivua kwenye chatu, lakini nikiwa nimeumia na majeraha makali.
Mm. Mm. Kwa ulivyotoka pale ulikuwa katika hali gani, yani kama unakumbuka?
Kweli nawashukuru. Nilikuwa katika hali sio nzuri, maanake nilivyotoka pale kutapika, kuharisha, mwili wote umelegea. Nikawa nimeondoka pale, nikawa nimedondoka hivi pembezoni ya mto. Wakaja wakaninyanyua, walivyoninyanyua pale wakanibeba, ndio kwenda kunilaza sehemu husika, na pale tayari kujiandaa kunifunga machela na kunipeleka hospitali ya zahanati ya Ifinga.
Kwa baada ya kutoka hapo hospitali, kwa hapo hapo ulipata huduma?
Baada ya kutoka hospitali hapa nilienda kupata huduma Peramiho. Walimsaka chatu, lakini hawakubahatika kumuona. Badala yake walitoa maamuzi kwamba kule niliko nihame.
Mm, kwa ndio ukahama.
Nikahama, lakini baada ya kutibiwa tena alirudi Chato kwa mara ya pili
Ni kwa nini sasa alirudi kwa mara ya pili?
kwa eneo lile, inaonekana alikuwa bado. Kwa hiyo ndio kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote, alinipambania.
Mm. Kwa hiyo mara ya pili ilikuwaje?
Mara ya pili nilikuwa na watoto wangu wote, walitangulia mbele, mwanangu wa kike, wa pili nikapata mimi, watatu alifuata wa kiume, watatu wa kike.
Mm.
Kwa hiyo alikuja Chato, alikuwa ametega kwenye mti, lengo anishike shingo, lakini nilivyomuona nikarudi hivi, nika-crawl, nilivyorudi nyuma nilipeleka mkongojo hivi.
Mm. Mm. Wakati huo hata majeraha yale bado kwao ni
Majeraha yale bado. Basi alivyofanikiwa kurudi vile, nilikuwa na bonge jibu. Jibwa ndio likawa linaenda sasa kwa mbele, ndio yeye akalishika pale. Ndipo pale kuita watu, tulijaribu kuua chatu, alikuwa anasimama hapo kwa mara ya pili, alikuwa na hasira sana, anasimama, lakini hatukufanikiwa kwa sababu nilikuwa na wale watoto.
mm.
Mpaka jua lilivyozama ndio waliitwa siku ya pili tena, waliitwa na kijiji kwenda pale, ndio walipotoa maamuzi diwani kwamba uhame, na ndio mpaka leo bado nipo hai.
Mm.
Ili kuwa mwanafamilia.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.